Takwimu za kitaifa za elimu msingi kwa mwaka 2019-2020 zinaonyesha kuwa wanafunzi waliosajiliwa darasa la kwanza hadi la saba walikuwa ni milioni 10,605,430 kwa shule za umma na zile za binafsi. Kati yao wanafunzi 167,834 waliacha shule kwa sababu ya vifo kwa asilimia 1.8, matatizo ya nidhamu kwa asilimia 0.1 na asilimia 0.7 ni kwa sababu ya mimba, huku utoro ukiwa ni sababu kubwa zaidi kwa asilimia 97.7. Je, kwa nini kiwango cha utoro ni kikubwa? Sababu nyingi zinatajwa, lakini mojawapo ni watoto kutopenda shule kwa sababu ya kutovutiwa na namna wanavyopewa maarifa mapya. Ndio maana wataalamu wa mbinu za ufundishaji wanapendekeza ubunifu na matumizi ya zana nyingi kwa kuzingatia piramidi la zana ili kumvutia mtoto. Kutokana na ukuaji wa teknolojia, zana za kidigitali kama video, television, simu za mkononi na vishikwambi zinapewa nafasi muhimu. Shule Direct wanaliona hili na kuanzisha programu tumishi ama application maalum katika simu ya mkononi ambayo kwa msaada wa mzazi mtoto anaweza kuitumia akiwa likizo kama sehemu ya mchezo, huku akijifunza na kumfanya kuwa na shauku ya kurejea shuleni.
Shule Direct Kids ni jukwaa jipya kabisa la kuwafanya watoto waweze kujifunza lakini kupitia mchezo. Lakini ni jukwaa la kidijitali kwa maana ya kwamba mtoto anaweza kujifunza kuhesabu, kuandika, hata kusoma, lakini akiwa katika hali ya mchezo. Tunaita ni gamified learning, kwa maana ya kwamba mtoto akiwa mdogo kuna namna nyingi za kuweza kumfanya aelewe kile ambacho kinafundishwa katika masomo yake darasani.
Watumiaji wa jukwaa hili walihusika pia katika uandaji wake, akiwemo Mwalimu Alphonse Mwanyika.
Tulifanya uhakiki wa yale maswali, lakini pia tuliwahusisha watoto wao wenyewe kuangalia ile maswali kwamba wanayapenda, wanayafurahia, na kwa sababu maswali yale yapo katika njia ya kimichezo au kwa kutumia katuni mbalimbali, basi yalikuwa yanawavutia watoto katika kujifunza kwao.
Sio mtu tu kusoma, yani ukiwa unasoma unasoma unasoma, hapana. Na kuna vitu vingine ambavyo vitakusaidia wewe kukupa hamasa, tunaita addictive features ambazo zinakufanya uendelee kukaa katika mfumo ukiwa unasoma. Umeona? Yani unaweza kukaa katika mfumo unasoma, lakini kuna kitu kinakufanya ubaki pale. Sio tu unapita, yani ikiwa tu unasoma tu utakuwa bored of course, lakini kuna zile addictive features ambazo zipo zinakufanya uendelee kubaki katika mfumo. Kwa mfano ukiwa unacheza kuna tunatoa, I mean application inatoa coins. Umeona? Umecheza, umejifunza kuhesabu mfano 1 mpaka 100, ukifika katika level fulani unapata some reward, si ndio? Pap nakwambia umepata coin labda 10. Umeona? Ukitaka kuendelea, collect more coins. Ukishapata labda coin 2000 unapata zawadi labda ya begi, labda unapata zawadi ya daftari. Umeona? Kwa sasa mimi nitakuwa nikishafika 2000 what next? Nimefika 2000, nishafika 3000, nini tena?
Je, jukwaa hili linachukua nafasi ya masomo ya ziada ambayo yatamnyima mtoto nafasi ya kupumzika wakati wa likizo?
Sio jukwaa la kitaaluma katika maana ile kwamba ni serious, umekaa unajifunza, ingawa kile kinachopatikana ni academic, kwa maana kwamba ni rasilimali za kujifunza kulingana na mtaala wa taifa, lakini uwasilishaji wake ni uwasilishaji ambao ni rafiki kwa mtoto, kwa sababu ni michezo, ni mazoezi. Kwa hiyo hata mtoto mwenyewe pia akiwa amepumzika, namna yeye kuendelea kurefresh, kuendelea kufanya mazoezi, lakini katika namna ambayo ni mchezo.
Ikiwa watoto wanajifunza maarifa mbalimbali katika mazingira rafiki, ni wazi kwamba watakuwa na shauku ya kuwa wadadisi na kufurahia masomo. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.